Tuna machule, unakuja na watu hapa kutoka Dar es Salaam, sisi tunakufa na njaa, hatupewi mchongo. Mama, tuangalie kwa jicho la tatu wasanii wako. Kipindi cha kampeni mnatutumia sana, lakini show kama hizi imekuja ni show ya watatu. Wasanii hatupewi na nyimbo zetu zinapigwa pale kwenye hiyo mambo yenu. Jamani, mtuangalie wasanii wa Arusha, tutakufa kwa njaa kama mtakuja na wasanii wenu kutoka Dar, na hapa kuna wasanii hamtujui wakati wa vipindi kama hivi, lakini kipindi cha kampeni mnatuletea hizi. Jamani, mtazidi tusakama kila siku.
Magga V yuko around, inabidi tuzungumze naye, tupige naye story. Ana machule, si ndio eh? Mbona anakuja na chuma? Mziki unalipa bwana. Anaweka stendi. Anapaki.
Wanavyoondoka na minyama yao
Afu kama mvua ilinyeshea ama wamemwagia maji hiyo.
na kinyonge.
Yeah?
Hatuombi lift wala kinywaji.
Lift wala?
Kinywaji tunamshukuru Ngai.
Oya.
Wasanii wana njaa sana, wanatusumbua sumbua, cha tuondoke mapema. Sisi wahangaikaji bana, tuende tukafanye kazi. Show imependeza, tunamshukuru Mungu. Kila kitu ojilai.
Mbona hiyo kauli ya kusema wasanii wanaomba vinywaji, chakula, nini studio, mbona unairudia kila siku?
Kwa sababu wasanii hawataki kuwa wadudu na sisi ni wadudu ojilai, kwa sababu mdudu ni mfighter. Natakiwa fight. Tafute maisha, uwe na machule ya ukweli, sio maisha ya kuwa bahatisha bahatisha.
Lakini wewe wadudu uliwakataa au wadudu wapi unaongelea?
Wadudu si kwamba nimewakataa, na wa inspire kwa sababu wadudu ni mafighter. Hata mimi ni mdudu, huoni natembelea swala unamenya masikio.
Ngoja.
Mimi nawahusia kwa sababu napata uchungu.
Huyu anaitwa? Huyu anaitwa nani?
Swala huyu. Anabinywa masikio mwendo wa ngiri.
Sasa
Unaweza kutembea nayo hadi wapi?
mpaka wapi unatembea naye?
Nao hadi wapi?
Babako huyu popote, maanake kuna safari ya mwisho nilienda Sanya Juu kule kwenye ile paki ya wazungu na mnyama huyu dogi dogi. Dogi dogi huyu Papa King Dong.
Mafuta lita ngapi ulijaa?
Swala mwenyewe huyu. Mafuta 15,000 babako.
Mziki ndio umekusababisha ununue bike.
Babako sio mziki, nikwambie ukweli kutoka rohoni.
Ehe.
Kuna kipindi wasanii wenzetu walikuwa wanatuoshea sana na vitu kama hivi.
Ehe.
Kipindi ndo zimetoka tu hivi wasanii mabaiki nini. Sasa brother yangu ni mtu ambaye hana baya. Ni mtu ambaye akifa haozi na hata akioza anuki. Do rado do pesa. Alinifanyia makeke mpya kutoka Kishen, huwezi amini. Brother yangu damu to damu. Na sijai hata siku moja kumuongelea wala hata siku moja hajaifeel kwa sababu ni mtu.
Sawa, Maga mashow, lakini hatujakuona kwenye show, hauja perform mzee.
Yes, of course, tena sio show ya kwanza hii.
Kwa nini?
Hii ni show ya pili. Kuna vijidudu tu si unajua.
Hamuelewani kwenye makubaliano na
Aswa tuelewani, of course kuna matatizo yanatokea mengi, kupishana ni kawaida na hakuna barabara ndefu inayokosa kona. Of course hata Chino mwenyewe ameniuliza Magga V vipi, nashangaa kwenye posta kwa sababu ukiongelea ma show time ni kweli mimi ni ma show time. Sijajipa hili jina. Show nazopiga ni za kila siku na sio show za kijinga, ni show ambazo tuna make money na tunaishi.
Kuna show ya chama pia ulilalamikia, ya Chama cha Mapinduzi, ulilalamika sana.
nani anakubaniaga hizo?
Nani anakubania hizi show?
Hii show pia sio mimi mwenyewe tu. Kuna wasanii hawezi ongea, wanakaa kimya, wananyamaza kimya. Kila siku show zinapigwa, wasanii, mama anakuja na wasanii wake. Mama tuangalie Arusha pia tuna wasanii, ndio maana unatuma BASATA, tuna njaa pia sisi, tuna machule. Unakuja na watu hapa kutoka Dar es Salaam, sisi tunakufa na njaa, hatupewi mchongo. Mama tuangalie kwa jicho la tatu wasanii wako. Kipindi cha kampeni mnatutumia sana, lakini show kama hizi imekuja ni show ya watatu. Wasanii hatupewi na nyimbo zetu zinapigwa pale kwenye hiyo mambo yenu. Jamani, mtuangalie wasanii wa Arusha, tutakufa kwa njaa kama mtakuja na wasanii wenu kutoka Dar, na hapa kuna wasanii hamtujui wakati wa vipindi kama hivi, lakini kipindi cha kampeni mnatuletea hizi. Jamani, mtazidi tusakama kila siku.
Show ya nani umeipenda sana hapo leo?
Of course show zote mimi nimependa. Mimi sina kabaya. Mimi sina kabaya, hata nikifa mwenyewe nakaushwa. Bado sanamu langu litaekwa, siwezi zikwa. Mimi nakaushwa. Machule ni ya kutosha.
Bana, shukrani sana.
Oh, jila kupiga ni kawaida.
Hivi ngoma yako mpya ile Mwamposa eh?
Ni Mwamposa.
Inaendaje sasa hivi?
Oh, Mwamposa kwa jina la Baba Miso Mwamposa. Oh, Mwamposa na wapaka wese ki Mwamposa. Leo hakuna diko mimi Pastor Mackenzie watalala jela wakileta ushenzi.
Bana.
Yeba. Pisikali gani inakunywa mnazi?
Hivi unaandikaga mwenyewe?
Wewe hii brand ni mpya, ndio maana hata machali yote generation yote ikija ina kiu na mkuu. Yaani wakiniangalia kwa body wanashangaa vitu ninavyoandika. Mtu akinisikia anajua ni chali wa miaka 13, lakini kwa flow zangu
Hivi Magga V, nini maana ya machule?
machule ni machungu yaliyopitiliza mpaka mtu Unaweza ukaruka hata juu ya bamshi, ndio machale wanakufa kila siku kwa sababu ya machule.
Ila wadudu sasa hivi unawakubali.
Sio sasa hivi nawakubali wadudu kuanzia since day one. Ninavyofanya ile ni expiration. Sipendi kuona kila siku tunazika alafu mazishi yetu yanakuwa ni ya mikiki mikiki. Umeona, kwa sababu wao sio watu ambao ni wa ajabu, ni watu ambao kutana kijiweni, wanabeba watu waliovaa suti, wanabeba watu wanaonukia marashi. Lakini kwa nini kwenye mazishi yao ni ya barabara barabara? Wakati wote ni watu wenye heshima. Tunatembelea pikipiki alafu kila siku kwa nini tunazikwa? Machale wanakufa kila siku.
Aha.
Wewe huoni msiba kila siku jamani? Siku hizi wanahabari hawachukui habari zozote, ni habari za msiba msiba msiba.
Kila siku.
Juzi barabara paka imefungwa ni mdudu tu. Na ni uchungu kweli machule, lakini sasa hebu tuangalie hata ya machule yetu jamani. Tuendeshe hizo pikipiki taratibu, misiba mbona inazidi kuwa ya machali wadogo.
Aha, sawa. Bana MAGGA V, sisi tunashukuru.
Ojila, ojila.
Ujila haina noma bana.
Oh shekeda.
Oh, Jijo.
Basi fresh kiroho safi, MAGGA V kamaliza ya kwake.
Yeah. Kiongozi wa wadudu sasa ndo nimepatwa hicho cheo. Na sio nimejipa, mimi nimepewa tu hicho cheo kwa sababu nimegundua watu wameniambia unaokoa vijana wenzio, kwa sababu mimi sipendi.